Kidumu Chama cha Mapinduzi! Cha kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu na kamati yangu ya siasa kunifikisha hapa salama, na mpaka sasa tuko hapa mbele yenu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Lakini pia namshukuru sana sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza nchi yetu vizuri na kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu. Kama mnavyoona mna furaha kwa sababu ya uongozi ulio bora katika nchi yetu. Kwa hiyo naishukuru sana. Ndugu zangu, cha kwanza ambacho huwa nakifurahia ninapofika sehemu, ninapoona watu wana mshikamano, kwa kweli huwa inanifurahisha sana nikiona kuna mshikamano mzuri. Na leo nimegundua kwamba mshikamano ambao nilikuwa nausikia katika eneo hili ni mshikamano ambao ni wa ukweli, kwa sababu nilipoingia hapa tu nikaona muungano wenu ni mzuri. Hiyo nawapongeza kwa kweli. Nimekuwa nikifuatilia hata wakati wa uchaguzi, kata zote hizi sikusikia malalamiko. Nilisikia maneno ambayo ni mazuri na mpangilio ambao ulienda vizuri. Zile ngoma ambazo tulikuwa tunacheza, kila mtu alikuwa na lengo kumshinda mwenzake, kwamba watu wahamie huku au waje huku. Kwa hiyo mnakuwa mnachuana. Tena akiwaangalia mtu anaelewa haya majamaa yamegombana kabisa. Mpaka wengine wanachukua dawa ya kumaliza mwenzake. To na mhembe. Ulowe waloteke kwenu uko umo nao cheza cheza. Weza cheza. Lazima tuseme ukweli. Kaona kwenye uchaguzi hayo mambo yapo. Lakini baada ya kumaliza usiko wakinda kungi kanoro nkaru. Siku ile mnapomaliza tu, mkirudi kule mnaanza kunywa soda kwa pamoja. Ilikuwa inachinjwa ng'ombe, mnaenda kutamba. Mnakula kwa pamoja, mnaimba, si ndio? Mimi nikiangalia hapa hizi nyuso zote zinazoniangalia hizi wakati nagombea, hawawezi kukosekana wanne watatu ambao hawakuwa kwangu. Lazima tuseme ukweli. Mnanipata hapo? Lakini na nyinyi inawezekana mimi sikuwa kwako, si ndio? Sio nyinyi tu kwamba hamkuwa kwako, na mimi inawezekana sikuwa kwako, si ndio?
Kwa huku kuna kamati za maadili kila ngazi, si ndio? Kwa hiyo kamati za maadili zifanye kazi. Mnamuita kule, mnapendekeza mapendekezo kwenye kamati ya siasa, basi mnajua ni adhabu gani atakayopewa. Ikishindikana, basi leteni wilayani mapendekezo kwamba mtu huyu ni 1 2 3. Kama tutaweza kuliamua sisi pale, tunaliamua. Kama hatuweza sisi tunalipeleka mkoani. Si ndio maana mkoa upo na taifa upo. Eti taifa lipo. CCM oye. Haya, kuna kuvuliwa haki ya kugombea. Hii ni kwa wakati wa uchaguzi. Kama ukipoteza sifa, huna sifa ya kugombea, maana utachukua fomu, kwa sababu kila mwanachama anaruhusiwa kuchukua fomu, lakini kama sifa zako hazikizi, kuna sifa huwa zinaainishwa pale. Kama hazikizi, na maana utawekwa pembeni. Kuna kuachishwa uongozi, inategemea ni kosa gani ulilolifanya. Lakini kuna kuachishwa wanachama. Sasa hapa niseme mwanachama anayegundulika na makosa ya itikadi yanayoathiri uhai wa chama au ambaye ameshindwa huko nyuma kujirekebisha hata baada ya adhabu ya karipio, wala haonyeshi dalili ya kuweza kujirekebisha hata akipewa muda zaidi, basi kamati ya usalama na maadili ya taifa inaweza kupendekeza mbele ya kamati kuu mwanachama huyo aachishwe wanachama ikiridhika. Kamati kuu itapeleka shauri hilo mbele ya halmashauri kuu ya CCM taifa kwa uamuzi wa mwisho. Umeona? Hiyo ni kufukuzwa wanachama. Pia kuna kufukuzwa uongozi. Lakini kosa kubwa kuliko yote katika chama, mpaka mtu aje akafukuzwa, anasema kosa kubwa kuliko yote. Kosa kubwa kuliko yote katika Chama cha Mapinduzi ni kukisaliti chama na kukiweka katika hali ama ya kushindwa katika uchaguzi wa dola ama kunuka mbele ya umma, anayeshirikiana na wapinzani kukichimba na kukivuruga chama chetu, huyo hawezi kukubalika kuwa miongoni mwetu. Umeona? Sasa mwenyekiti wa kijiji kakosea kidogo, mnamfukuza kabisa mpaka na wanachama, tumemfukuza wanachama. Hauna mamlaka ya kumfukuza mwanachama. Tunaelewana?
Kwa hiyo nampongeza sana mwenyekiti kwa uongozi wake mzuri sana anaotuongoza kwenye kamati yetu ya siasa ya wilaya, lakini hata kwenye matawi na kata. Chama chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezunguka maeneo ya Kwimba, nafikiri unaona tunakopita watu wametulia, chama kimetulia, lakini kwa sababu ya uongozi madhubuti, si ndio? Mkiwa na uongozi legelege, chama kitakuwa kizuri. Kwa hiyo tunajivunia kuwepo na viongozi wetu wazuri ambao wanaongozwa na mwenyekiti wa chama wa wilaya ya Kwimba, Mheshimiwa Sabana. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya serikali nataka nitoe taarifa ama ripoti ndogo ya utekelezaji wa ilani. Baada ya Oktoba 29 tulichaguliwa sisi madiwani, mbunge na Mheshimiwa Rais. Baada ya uchaguzi ule, chama kiliingia kazini ama serikali ya CCM iliingia kazini kutekeleza ilani yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi tunavyoongea vipo vitongoji kadhaa kwa kila kata iliyopo hapa vimepatiwa mradi wa kuweka umeme. CCM oye! Wenye viti wa vijiji mpo? Mpo eh? Kuna miradi ya umeme kwenye maeneo yetu ambayo wamefanya survey, wameshakuja. Na kwa hiyo serikali tu baada ya uchaguzi ilileta mradi wa kuweka umeme kwenye vitongoji katika maeneo yote ya jimbo na wilaya ya Kwimba. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, lakini tunaishukuru sisi tumepokea miradi, na kwa taarifa nilionayo sasa wako hatua ya manunuzi. Wakati wowote nguzo zitaanza kushushwa, kusimikwa na mtandao wa umeme utaanza kufungwa.
Nakumbuka mwaka 2000, kipindi 2020 tulikuwa Maria, tulikuwa na kina Masai kwenda kumchagua mwenyekiti wa CCM anaitwa Sabana Lusho Salinja. Baada ya kumchagua, wilaya yetu ya Kwimba tumeendelea kuneemeka na wana CCM tumeendelea kuwa na amani na wana CCM tunaendelea kumpongeza mwenyekiti wetu. Na ukimwona Sabana popote pale ukisalimia naye wiko tawao. Na ukitaka kumjua Sabana Lusho Salinja ana roho gani, ukionana naye mambo yanaenda bamba. Na hata niwahakikishie mwaka kesho ni mwaka wa uchaguzi. Wote mliomo humu mkiomba majina yenu yatarudi salama salimini, mkapambane kwa kushirikiana na kamati ya siasa ya wilaya. Nyinyi teteeni nafasi zenu, mkimaliza uchaguzi mnaanza kucheza na vigeregere, mkimaliza baadaye zamu nyingine mtakutana akina Malando na akina Saba na wengine wote walioko huko mbele, mambo yatakuwa ni yeye. CCM oye! Hapo vipi? Sabana bomba si bomba? Malando bomba si bomba? Na bahati nzuri nishawaambia ndugu zangu mnaokuja kule wilayani, na kama kuna ugeni, mimi nishakuwa mwenezi. Kama kuna chakula kimeandaliwa na kabisa kwa mwisho nokulia ila bantu balie mwachagula nyanda ukwituma atalala na namwe batoko bane hatukija nkumarwa nuiloka buchikuno mwana kwalinga mampeya umalando alihoto namwe batoko bane mgaruhaka ikeni bakwa kijana kwa watu halo.
Tumanile.
Lakini kodi zinazopatikana ndio zinaleta maji, afya, shule. Niwape tu mfano mwingine yaliyofanywa na CCM, Mama Samia Suluhu Hassan. Nani ojira hitarajeshi ya Magufuli hapo
Maligisu pale.
Sishi nani wabetireko kina hayo mambo ulikuwa unayaona wapi? Ulikuwa unaona kwenye magazeti ya China tu. Mimi nimebahatisha kupanda juzi ndege Bombardier ina madaraja haya matatu. Ukibahatisha la kwanza unafurahia huko Ulaya. Zile mashine mpaka unafika mahali, unafika Dar es Salaam dakika 45 tu umeshamaliza.
Sasa hayo bado watu wanabeza.
Hii ni Tanzania Habari.